Kwa nini nimeongea sana? Nimeongea sana kwa sababu nimeona wengi limewauma gari, wengi limewauma gari. Yaani watu wengi kilichowauma ni gari. Hawataki hata kusikiliza yule mtu, yani kuamini yule mtu kweli ni Mungu kamwambia, kweli yule mtu kuna hatari, kweli ameiona, kweli yule mtu ana hatari kweli. Na alichokifanya mimi nimpongeze sana. Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikia wakati huu na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii. Lakini leo kabla sijaendelea sana, ningependa kusema itakuwa ni vema sana mtu wa Mungu kama utasubscribe, kama utakumbuka kusubscribe chaneli yetu, basi usisahau, na nimekukumbusha kufanya hivyo. Lakini moja kwa moja niende kwenye mada yangu ya leo. Leo nataka nizungumzie jambo moja ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Goodluck Gozbert. Jambo hili ni kwamba kila mtu anakuja na mtazamo wake, kila mtu anakuja na vile anavyoonelea yeye, na hata mimi ninavyotaka kuzungumza hapa pia ni mimi ambavyo itaonekana ninaonelea hivyo, itaonekana ninaona hivyo. Lakini pia nitakusomea baadhi ya maandiko kwenye Biblia. Mada inasema, wanaosema Goodluck Gozbert amekosea kuchoma gari, yani kwamba madai yake ya kwamba ameambiwa na Mungu, kapewa maelekezo na Mungu kufanya vitu vya namna hiyo, ni kwamba si kweli, muongo. Mungu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Mimi nataka niseme kwamba wao wanaozungumza maneno hao haya, naamini kabisa huenda kinachowauma sana ni gari lililochomwa na sio roho ya yule aliyechoma gari, au kuinusuru roho ya yule aliyechoma gari. Kwa kwamba hawa watu wao yani wao kinachowauma zaidi kwenye tukio la Goodluck Gozbert ni gari iliyochomwa. Maana yake nini? Kwamba wao cha thamani sana kwenye tukio hili ni gari lililochomwa, na ndio maana wengi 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 wakiwemo watumishi wa Mungu, watu mbalimbali wamezungumza ya kwao kwamba asingechoma, angerudisha tu, kuchoma mwenye nalo atajisikiaje? Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba wewe mwanadamu unatakiwa ujue kitu cha Mungu kuongea na mtu au Mungu kuongea na mtu, ile ishu ni ya mtu binafsi na Mungu. Kwa usitake kwamba ili uthibitishe kwamba aliongea na Mungu, basi Mungu angekupa taarifa wewe au angewapa taarifa watu ili ijulikane na iaminike kwamba kweli kweli alichosema Goodluck kwamba ni Mungu amemuonyesha, ili muamini kuaminisha, basi mutake na nyie Mungu awaonyeshe. Watu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba Mungu huwa aongei na watu ili wakaongee na watu. Mungu anaongea na mtu ili mtu akaongee na watu. Nikiwa namaanisha nini? Ni kwamba Mungu huwa anaongea na mtu mmoja, lakini huyo mtu mmoja ambaye amekwisha kuongea na Mungu, yeye ndiye anapeleka ujumbe aliyoongea na Mungu kwa watu wengine. Sasa shughuli ya watu kuamini au kutokuamini, hiyo haimuhusu mpeleka ujumbe. Hiyo sio shughuli, sio ishu ya mpeleka ujumbe. Mpeleka ujumbe anakuwa ameishamaliza kazi aliyotakiwa kuifanya. Mfano, nataka nikutolee mfano. Ibrahimu alipokuwa anaambiwa na Mungu kwamba toka katika nchi yako uende katika nchi ambayo nitakuambia, Ibrahimu hakuongea na Mungu, yani Mungu hakuongea na Ibrahimu pamoja na Sara, hapana. Au Mungu hakuongea na Ibrahimu pamoja na Lutu, hapana. Mungu aliongea na Ibrahimu peke yake. Lakini swala la Ibrahimu kumwambia Lutu na kumwambia mke wake kwamba Mungu kasema, ilikuwa ni jukumu la Ibrahimu kuwaambia wale watu. Sasa matokeo ya watamwamini au hawatamwamini, hiyo ilikuwa sio kazi ya Ibrahimu. Ilikuwa sio kazi ya Ibrahimu, kwa sababu alitakiwa kufanya kile alichoambiwa, kile alichoelekezwa. Sasa watu wa Mungu ambao mnajadili sana kwamba Goodluck kwa nini amekosea, kwamba ni Mungu, yeye anavyosema ni Mungu, Mungu amemwambia afanye hivyo, au Mungu kampa mwongozo huo kwamba kwa nini achome gari, bora angelirudisha. Watu wa Mungu, mimi nataka niwaambie kinachowasumbua kama si upagani ni roho inawauma. Roho inawauma, kwa nini gari lichomwe? Roho inawauma, kwa nini gari lichomwe? Sasa yeye kasema Mungu kamwambia, mtu mwingine anakuja anapinga na kukataa kwamba hapana, hapana, sio Mungu. Mtu wa Mungu, mbona tunasikia watumishi wengi sana, watu wengi sana huwa wanasema Mungu kaniambia. Hata mimi mwenyewe nikiwemo, kuna vitu ambavyo huwa naona hiki Mungu kaniambia, Mungu kaniambia. Kuna watumishi wengi tunawasikia Mungu kaniambia, na wengine unakuta wanafanya vitu vya ajabu kabisa, wanafanya vitu vya kipumbavu kabisa, alafu wanasema Mungu kanifunulia nifanye hivi, na watu wanaviamini, watu wanavisadiki. Mfano, kuna wachungaji ambao wanaogesha washirika madhabahuni, tumewaona kwenye mitandao, na wanadai ni Mungu kawapa ufunuo wa kufanya vile, kawapa ufunuo wa kufanya vile. Na kitendo cha kwamba wanaendelea, manake wananchi, wanadamu wamekubaliana na lile jambo, wameona ni sawa lile jambo, kweli ni ufunuo aliopewa mtu wa kuwaogesha wanawake madhabahuni, wa kuwaogesha wanawake na kuwapaka mafuta na kuwavika nguo za ndani. Watu wamekubaliana nalo hilo jambo. Lakini mtu kitendo cha kuchomwa gari, kwamba nimeona kabisa kwamba madhabahu niliyounganika nayo ni kwamba haikuwa sahihi kwangu, kile chakula nilichokula hakikuwa sahihi kwangu. Huyu mtu anapochukua hatua za namna hii na kuchoma lile gari, kuteketeza lile gari, watu wanainuka, ah, kwa nini? Kwa nini? Wewe sijui nini? Wewe hamna. Mtu wa Mungu, kinachowauma ni gari, kinachowauma ni gari na si roho ya huyu mtu, si roho ya mtu. Yeye mwenyewe muhusika anajaribu kuinusuru roho yake, ila wengine kinachowauma ni gari. Tena mpaka watumishi wakubwa, watumishi wakubwa kiukweli, kama Mnishi asingekuwa wa kuyasema yale aliyoyasema, asingekuwa wa kuyasema yale aliyosema kwamba sijui unataka kujifanya mtakatifu kuliko GeorDavie. Hapana, mtu wa Mungu, huyu mtu alikuwa hatafuti utakatifu hapa, na ninachozungumza hapa, yani hatafuti kujionyesha ni mtakatifu, ila anajaribu kutafuta kuinusuru roho yake. Sasa wewe unaposema uirudishe gari, uirudishe, utairudisha wakati kama mtu Mungu amekupa maelekezo ya kwamba uichome, wewe unasema uirudishe. Nataka nikusomee hapa Kumbukumbu la Torati 13, Kumbukumbu la Torati 13, nitaanzia ule mstari wa 6. Atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikuambia twende tukaabudu miungu mingine usioijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa iliyo kando kando yenu, iliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea nchi moja ya dunia hata nchi ya pili ya dunia, usikubali, usimkubalie wala usimsikilize Wala jicho lako lisimuonee huruma, lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimfiche, muue. Unaona, anasema muue kweli, yani muue kweli. Mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote, na baadaye mikono ya watu wote. Sasa mtu wa Mungu, Goodluck anachokizungumzia ni kwamba aliona usalama wa roho yake hauko sawasawa, hauko sawasawa. Na kwa maana hiyo mpaka anasema kwamba huyu mtu anasema kwamba alijiungamanisha na madhabahu ambayo si sawa, si sahihi kwake. Manake ni mtu alijaribu kumshawishi kuabudu miungu mingine. Yeye kwa imani yake, mtu alijaribu kumpeleka, kumtoa kwenye laini ya Mungu wake na kumpeleka kwenye laini ya Mungu mwingine. Sasa kama mtu anajaribu kukutoa kwenye laini ya Mungu wako na kukupeleka kwenye laini ya Mungu mwingine, kukupeleka kwenye Mungu mwingine usiyemjua, usiyewahi kumwabudu. Hapa tumesoma Biblia inasema kwamba akikushawishi mtu wa aina yoyote kumwabudu Mungu usiyemjua, ambaye hata baba zako hawakumjua, anasema awe ni rafiki yako, awe ni ndugu yako, awe ni mke wako, awe ni mtu wa jirani yako karibu, yani mtu wa karibu kabisa, hata kama ni mzazi, anasema huyo mtu unatakiwa umuue. Unatakiwa umuue. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekushawishi kutoka kuacha kumwabudu Mungu aliyekuumba wewe, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anakupeleka kwa miungu usioijua wala wasioijua baba zako, miungu migeni. Huyo mtu alistahili kuuawa. Sasa mtu wa Mungu, ninachokimaanisha hapa au ninachokizungumza hapa, hivyo ndivyo ilivyoandika Biblia kwenye Agano la Kale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 kuanzia ule mstari wa sita. Sasa mambo yalivyobadilika, hawa watu sasa hatuwezi kuwaua tena, hatuwaui tena, lakini kwa sasa kuna andiko linatuambia jicho lako likikukosesha ling'oe, mkono wako ukikukosesha ukate. Yaani huyo mtu ni kuacha kabisa mahusiano naye, ni kukata kabisa mahusiano naye, kwa sababu anakukosesha kuja kuuona ufalme wa Mungu, anakukosesha kuja kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Mtu wa namna hiyo hafai, yani hata undugu huyo ni wa kuweka mbali, hata undugu ni wa kuweka mbali. Kwa hiyo sasa, mtu wa Mungu, wewe unayesema Goodluck kakosea kuchoma gari, mimi nataka niseme roho yake ina thamani kuliko gari, na alichokifanya ameonyesha kuweka thamani ya Mungu wake kuliko gari. Watu wengine wakati wanatazama thamani ya gari alilochoma Goodluck, lakini Goodluck yeye ametazama thamani ya Mungu anayemwabudu kuliko gari alilopewa, kuliko gari alilopewa. Na ndio maana pamoja na kwamba bila kujali limenunuliwa kiasi gani, shilingi ngapi, na aliyempa, yeye kaamua kuliteketeza, kudhihirisha kwamba Mungu anayemtumikia, anayemwabudu ni wa thamani kuliko gari. Ila huwezi amini, mpaka wakina Mnishi mioyo yao imeegemea kwenye gari. Ah, gari, gari. Watu wa Mungu, gari ni zawadi alipewa, ni zawadi alipewa. Sasa ile zawadi aliyopewa, wakati mwingine huwezi kumpangia uliyempa zawadi. Hiyo zawadi ulitakiwa, wewe ukumpa zawadi hiyo, kumpa zawadi. Kama ni zawadi, mwenye zawadi aliyepewa, mwenye nayo kaifanya anavyotaka, na ameifanya anavyotaka ni kwa sababu ya kuiponya roho yake. Sasa Mungu anasema na mtu Huyo mtu yeye ndo ataenda kusema na wengine. Sasa wakimwamini au wasipomwamini, shida haiwi kwa yule mtu, shida inakuwa kwa asiyeamini, ambaye hajaamini. Nataka nikukumbushe kitu. Nimekuambia habari za Ibrahimu. Aliambiwa Mungu kaniambia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12 mstari kuanzia wa kwanza pale, Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Sasa huyu Ibrahimu anaambiwa hapa akiwa peke yake, na yeye anaanza kuwaambia wengine, anamwambia Lutu, anamwambia mke wake, anamwambia Lutu, na baadaye hawa watu wanaondoka pamoja naye, wanamwamini na kuondoka pamoja naye. Hivi je, hawa watu wangemwambia tunataka uthibitisho, tunataka utuambie huyo Mungu amesemeje semeje na wewe? Watu wa Mungu, ishu ya Mungu kuongea na mtu ni ya mtu binafsi na Mungu wake. Kikubwa tu huyo mtu, kikubwa tu huyo mtu asitoke nje na neno. Unajua neno la Mungu hili ni ukamilifu. Biblia inasema tunakamilishwa kwa neno, tunakamilishwa kwa neno. Hicho huyo mtu anachosema nimeambiwa na Mungu, Mungu kaniambia, Mungu kasema, asitoke nje na hili neno, asitoke nje ya hili neno. Ukamilifu wa mwanadamu aliye chini ya jua kwa namna yeyote ni neno hili. Yaani tafuta kipengele, tafuta maisha ya watu wanaoishi sasa, lazima utayakuta humu ndani, utayakuta humu ndani. Mungu anamwambia toka, anasema sawa, anakubaliana na Mungu kutoka, anamshirikisha mke wake, anamshirikisha na mtu wa pili, yule mtu wa pili ambaye Mungu wenda Mungu hakuwa hata na mpango naye kwamba aende kwenye hiyo safari. Na ndio maana hata baadaye walipokuja kutengana Lutu na Ibrahimu, Mungu hakusema kwa nini mnatengana. Aliyekuwa amemwambia atoke ni Ibrahimu. Sasa watu wa Mungu, nyie mnaosema Mungu atasemeje uchome gari, gari kitu gani? Au Mungu aone gari ni la thamani kuliko roho yake yule mtu ambaye yeye kabisa kwa ufahamu wake, yule mtu ana akili timamu, kwa ufahamu wake, kwa akili yake ameona na kutambua kabisa kwamba hiki ndicho kitakachonifanya nipotee, hiki ndicho kitakachonifanya nisiwe salama, hiki ndicho kitakachonifanya niangamie. Ili gari ndilo sababu. Na hata kama kuna sababu zingine, na lenyewe ni miongoni mwa sababu zitakazonifanya nisiwe salama. Sasa shida ni nini kuliteketeza? Shida iko wapi kuliteketeza? Nataka nikwambie kwamba wewe thamani yako imekaa kwenye gari, thamani yako haijakaa kwenye roho ya mtu, haijakaa kwenye utu wa mtu. Thamani yako imekaa kwenye gari, na ndio maana gari limekuuma wewe mwanadamu uliyepiga kelele, wewe uliyepiga kelele, wewe uliyepiga kelele, kwa nini umechoma gari? Limekuuma kwa sababu moyo wako wote umeegemea kwenye gari. Umependa gari kuliko Mungu, umependa gari kuliko mtu, umependa gari kuliko mtu. Mtu ameshaiona hatari yake, ameona hatari yake, hapa mimi naenda. Na wewe mtu mwingine ukisema umeona hatari ya mtu kabla, yani kuliko yeye mwenye, yani muhusika mwenyewe kwanza, alafu wewe uone yuko salama wakati yeye amesema anaona hatari, wewe utakuwa ni muongo. Sasa nimekusomea hilo moja ya kwamba Ibrahimu, Mungu alisema na Ibrahimu, Ibrahimu akasema na watu. Ninakuambia pengine sehemu nyingine ni katika kitabu cha Kutoka 3 ile Kutoka 3, Biblia inasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya Bwana, niyaone maono haya makubwa, na niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei, hakiteketei. Sasa hapa ni Musa anatokewa na Bwana, anakuja kupewa maelekezo ya nini anatakiwa kufanya. Huku chini utaendelea mwenyewe kwa muda wako, nini anatakiwa kufanya. Lakini habari ya Musa kwamba uanze kujaji o Musa, sijui wewe uliongea na Mungu, Mungu hawezi kuongea kwa namna hiyo, Mungu sijui yeye kuongea kwake. Watu wa Mungu, wewe unachotakiwa uamini au usiamini. Uamini, achana nalo. Unaamini, kubali, kubaliana na hicho unachokiamini. Kama unaamini Goodluck hakuongea na Mungu, ni akili yake, ni ukurupukaji wake, mtu wa Mungu, achana naye, achana naye. Ila yeye ameona hatari kwenye maisha yake na amejinusuru na hiyo hatari kwenye maisha yake. Kwa nini nimeongea sana? Nimeongea sana kwa sababu nimeona wengi limewauma gari, wengi limewauma gari. Yaani watu wengi kilichowauma ni gari. Hawataki hata kusikiliza yule mtu, yani kuamini yule mtu kweli ni Mungu kamwambia, kweli yule mtu kuna hatari kweli ameiona, kweli yule mtu ana hatari kweli. Na alichokifanya mimi nimpongeze sana, nampongeza sana Goodluck kwamba alichokifanya ameonyesha kwamba anamuheshimu Mungu wake kuliko gari, anamuheshimu Mungu wake kuliko gari. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako uliyenisikiliza. Amen.